Ya shirki, mambo ya utani wa jadi Simba na Yanga. Nikaona Haji Manara akapita na interview yako akaiposti akaongea shombo nyingi sana kuhusu wewe bwana. Hii nadhani umeiona, kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kuhusiana na kile ambacho Haji Sunday Manara alikiposti?
Ya kweli bwana Haji Sunday Manara ujumbe wake niliusikia na niliusoma vizuri. Alituma na akamwaga povu ambalo leo alimwaga, lakini akumbuke tu hivi vitu so wa kwanza sisi kuviongelea, hali ya kuwa yeye ni mwanzilishi. Niki prefer nyuma mechi ya USM Alger ya finali versus Young Africa. Ile mechi ilinyesha mvua na kwa bahati mbaya Yanga walikufa chuma 2-1. Lakini kulitoka maneno mingi sana kwa mashabiki wa Yanga wakidai kwamba Simba wanahusika na hii mechi mpaka sisi tukafungwa, kwamba Simba wameleta mvua, sisi tumefungwa, Simba sijui hivi, sijui Simba wamefanya ushirikina gani, sisi mpaka tukafungwa, wao ndo wanahusika, mpaka mashabiki wao wengine wanalia kutokana na nini? Na kuishtumu Simba. Lakini lile Haji Manara hakuliona na hakuliposti na kulikemea. Lakini hili langu mimi ameliona na kuliposti na kusema kulikemea utani wa jadi unaelekea hapo. Brother, nikukumbushe tu. Mechi sisi tunacheza na Orlando Pirates South Africa. Nakumbuka ile mechi ilikuwa ni robo finali ya Confederation Cup. Haji Manara aliposti akashtumu Simba kwamba walifanya ushirikina kuchoma dawa zao moto katika uwanja ule. Tunachoma moto kwamba tunafanya ushirikina lakini pia tumefungwa. Na akajinadi na akafurahi sana na sisi tukapigwa faini kwamba sisi tulipigwa faini, ajue tu. Sisi tulipigwa faini sio kwa kitendo kwamba sisi tumefanya ushirikina kwamba moto umewaka ule nini wao, yeye akadai kwamba tumefanya ushirikina, yeye ana ushahidi gani? Lakini ajui kwamba hichi kitu alishai kukiongea na kukisema na kuposti. Nije chengine, alikuja akaposti gari la Simba mechi na Raja Casablanca tumekufa chuma tatu, akaposti gari la Simba linaingia kinyume nyume na kudai kwamba ni ushirikina gani huu, kwamba gari mnaingiza kinyume nyume, sijui mnakuja wachezaji wanapakia na kuja uwanjani kuingia kinyume nyume. Umeelewa? Yeye ana uhakika gani? Gari kule ni hotelini, mtu ana uwezo wowote wa kufanyaje, wa kutaka kwamba gari liingie mbele mbele au kinyume ili wachezaji waingie waondoke. Yeye akadauti kwamba tunafanya imani sizo, imani za upande wa pili. Tena katika mechi ya tucheza mechi ya Simba na Yanga, Yanga akafa chuma mbili. Mashabiki wa Yanga wakadauti kwamba Simba kaleta mvua, sisi tumekufa chuma mbili. Akati hawakumbuki wao mechi na Simba iliahirishwa ikaekwa saa 1, wakakimbia wakadai kwamba mechi imebadilishwa sijui masaa ndani ya masaa sijui 72. Aliyakuwa mashabiki zao wanasema kwamba manadhili yamebadilika saa 11, tungecheza saa 1 Simba wangetufunga. Aliyakuwa hizo wao hizo imani wameziweka, wakakimbia tena, wakatoka mbio nyingi kabisa wa kuingia. Na mechi nyingine wako radhi wapigwe faini ila wapite mlango wani au waruke ukuta, wao yao hawayaoni. Na kitu chengine, mechi ambazo hizo tunaowafunga na mechi ambayo ya Coastal walitaka kupita mlango wani wakazuiliwa, wakapita mlango wa mbele wakafungwa fainali pale. Kwamba wao wakipita yale mambo ya mazingara ajabu ajabu, unakuta tu sisi tunafungwa magoli, tunafungwa na wao, lakini wakitumia zile njia sahihi ambazo zinazohitajika wao wanakufa, kwa sababu zile imani zao wao wanazitumia, lakini hawazioni. Kwa hiyo tunamwambia tu brother, hivyo vitu wao wanavifanya sana, umeelewa? Na mafaini wako radhi wapigwe faini, lakini vitu ambavyo vya sheria za mpira hawavifuatilizi. Pia tunaomba kwa hili TFF, timu ikikataa kupita mlango sahihi, piga faini au wasicheze hata hiyo mechi, lakini wanapaswa uingie mlango ambao unaotakiwa kuingia katika mechi. Brother Manara anakuambia, hivi vitu unavyoviongelea hivi tuna rifaa vyako ulivyoviongelea, je, ni vitu sahihi? Unasema tu kwamba utani wa jadi usifike mbali. Wewe unaoposti sisi kwamba tunawasha moto, tunafanya mambo ya kishirikina, unaposti sisi Simba tunaingia na gari kinyume nyume, hizo zioni? Na unazopost wapotosha au waeka sawa utani wa Simba au uzioni vitu kama hivyo? Matukio hayo nimekwambia na nimerifaa matukio kama hayo. Kwa hiyo vitu vingine vikae viangaliwe. Simba Yanga, huu ni utani wa jadi ni mkubwa. Kwa hiyo vitu vya ajabu ajabu vinafanyika vingi sana.
Hatukatai vitu vya ajabu kufanyika, lakini yeye sidauti kwamba tunaelekea wapi, hali ya kuwa yeye ndo mchochezi wa hivyo vitu, kwamba tunaelekea wapi, anaposti na kujitia kwamba kukemea vile vitu visifanyike na kuongea maneno yake ya kashfa kuhusu hivyo vitu, hali ya kuwa yeye ndo mshabishi mmoja mkubwa wa hivyo vitu na kuviposti. Je, Simba nao watafikiriaje? Mashabiki wa Simba watafikiriaje hivyo vitu vyetu unavyotuposti vile? Mechi yenu sisi inatuhusu nini kwamba kunyesha mvua kwa mechi yenu kufungwa goli 2 sisi inatuhusu nini? Na mashabiki wenu wakadauti kwamba Simba wamecheza na mechi yetu. Kweli? Au na sisi tuseme kwamba mechi zetu na sisi mnazichezea? Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs. Mtu anakufa goli 6 lakini nyinyi mwazipunguza magoli tufunga goli 3. Hamjinadi kwamba magoli mnajinadi kwamba magoli tumewapunguza kwa sababu na wewe ulikuwa upande wa kwetu kipindi hicho. Uyaoni ya mambo na walikuwa wanasema upande wa pili. Leo hii unakuja unadauti mambo hayo. Umeona? Unadauti kwamba hivyo vitu vya Simba na Yanga vinaenda wapi wakati aliyakuwa wewe kule uliviona ulivishuhudia na huku umekuja huku unavikemea, alafu wewe ndo unaviposti, mtu wa kwanza kuviposti hivyo vitu kwamba vitu vya upande wa pili vinafanyika, aliyakuwa wewe una ushahidi nao.
Ameposti video yako anakuambia ndio vitu ambavyo mnaviwaza sasa hivi mashabiki wa Simba. Makolo mnawaza ushirikina sana sasa hivi. Kila kitu mnaamini mnarogwa.
Niulize swali moja. Wao mashabiki wao na kulia na kumwaga machozi mechi ya fainali na kudai Simba yuonyeshea mvua kuleta mvua. Anayeleta mvua ni Simba, anayeleta mvua ni Mwenyezi Mungu. Wao wakadai kwamba tumefungwa goli 2-1, ila tutaenda huko tutapindua matokeo kwa sababu kule Simba hataweza kuleta mvua. Sasa hii mvua ililetwa hivyo, Simba ana uwezo wa kuleta mvua? Analeta mvua nani mwandishi?
Mungu.
Sasa wao wanatudauti vipi wa mashabiki wa Simba tunaleta mvua pale uwanjani? Mechi tumewafunga goli 2, mvua imenyesha, wanasema sisi tumewaletea mvua. Mechi ikicheza na mvua tu tunawafunga. Tuwaulize Yanga huko mpaka tukawafunga fainali na ngao ya hisani tukachukua, tumeleta mvua? Lakini si walitoka. Kwa hiyo vitu vingine waangalie. Vitu vingine waangalie, wasijiongelee tu kwamba sijui hii ya mambo utani wa jadi tunaelekea wapi. Wao mambo hayo ingekuwa hawayapendi, wao hawajui. Mashabiki zao na wao wenyewe wasinge dauti kuhusu masuala ya mechi zao, wakatuuliza sisi kwamba tumeharibu mechi zao. Wao waharibu mechi zao mara nyingi. Na pia nina wasiwasi huu uwanja wa Chamazi, hiyo mechi watakao anza kucheza wao watauharibu haribu, na sisi tukienda ili mradi tukafanyaje?
Kwa hiyo mna wasiwasi mechi ambayo Yanga wanacheza na Elberek ambao siku ya Jumamosi wanacheza Simba Jumapili, mna mashaka ya kwamba uwanja wananchi wanaenda kuharibu.
Nina mashaka nao sana. Hii waisikilize. Nina mashaka nao sana. Kwa hiyo sasa wao wakae waangalie.
Kwa hiyo unataka usemaje hapa?
Wao sio wanatushtumu sisi tunacheza mechi zao, na sisi mimi nina mashaka na pia huo uwanja, kwa sababu wao wataanza kucheza Jumamosi ili mradi wapite kwenda group stage. Sisi tunacheza Jumapili. Wao furaha yao, sisi tukifungwa wao wanasherekea. Hakuna umoja kwamba Simba kashinda Yanga afurahi hata siku moja. Tangu hii dunia iumbwe hakuna ufurahi kwamba Simba kafungwa Yanga ashangilie au Yanga kafungwa Simba ashangilie. Hakuna kitu kama hicho. Hata siku hii hakuna anayemwombea mazuri mwenzake hata mara hii, japo ni utani. Kwa hiyo hiyo walishike na viongozi waliangalie sana. Ikiisha hiyo game waangalie, waeke ulinzi mkubwa sana mechi yetu ya Jumapili. Waangalie sana mechi yetu ya Jumapili, huo uwanja. Sina imani nao. Ingekuwa ule Uhuru una viwango na nini, bora tungecheza pale Uhuru hata saa 7 si tungejaa. Lakini huko Chamazi iangaliwe sana.
Unaenda kuharibiwa.
Wanaweza kauharibu.
Kwa nini waharibu?
Kwani ana jirani yako anaweza kukutakia mema? Mtani atatutakia mema si tuingie. Sasa anataka kutucheka tu. Umeelewa? Yeye anataka kutucheka ili yeye asonge mbele. Lakini
Kwa hiyo uwanja ulindwe.
bikudratillah tutashinda hii game na tutampiga mtu tatu. Nimekwambia tutampiga mtu tatu. Ila tu brother Manara hicho alichokisema nimeona ujumbe wake. Aangalie na arifaa katika yani ya flashback vitu alivyoviposti na kuvisema, je, vina mantiki? Na yeye katika hili kuchochea kupeleka mpira wetu uelekee sehemu gani? Wao utopolo. Waangalia utopolo, utapara. Tena sasa utopolo ni utapara. Na utapara unaujua? Utapara ni ule usamaki ule baki mdogodogo chenga zile. Ule baki baki katika lile box lolo uziwa ule. Ule mbovu mbovu umechanganyikana na uchafu uchafu masimbi ule, ndo wao utapara. Waangalie hilo.
Bwana Zinyo, shukrani.
Asante sana.